Jesu kichome kilosun en lang'atutab raini Jehova nenyon. Kimwa kebendi Jehova kekose ng'olyondeng'ung netilil Jehova. Kakisom Tamirmiriet netilil kondoisewech Jehova kobun kiboitiondeng'ung en kainetab Jesu ne Yetindenyon.
Amen.
Amen.
Basi asante sana kwa maombi. Wasikilizaji mahali popote mlipo, tunawashukuru, tunasema asante kwa sababu mnaendelea kusikiliza neno lake Mwenyezi Mungu. Tunaendelea na kitabu chetu, tunaendelea kuona jinsi Naaman alivyoweza kujua ya kwamba kuna Mungu katika Israeli. Na jioni hii ya leo nataka niwape hadithi fupi ambaye inatoka kule mji wa India, ya kwamba wakati mmoja kulikuwa na panya wengi, na kulikuwa na paka, na paka akala wale panya, na panya wakatafuta mashauri kutoka kwa mganga. Mganga akawaambia, acha ninyi panya niwafanye muwe paka ili msikuliwe. Baada ya kufanyika kuwa panya, baada ya panya kufanyika kuwa paka, mbwa akaja akala yale paka. Yule panya akaenda tena kwa mganga akaambiwa, umenifanya kuwa paka na tena nimekuliwa baada ya kunifanya kuwa mbwa. Sasa tufanye nini? Akamwambia, sasa kilichoko kwa sababu mbwa pia wanakuliwa na tiger, basi sitakufanya tena uwe tiger, bali sura yako tu itakuwa tiger, lakini roho yako itabaki kuwa roho ile ile ya panya. Basi mtu huyu si mwingine ila Gehazi. Gehazi alikuwa yule panya ambaye aliweza kukaa na mtumishi wa Mungu kwa muda mrefu sana, lakini hakuweza kubadilika. Tunaona ya kwamba watu wengi wanakaa kanisani kwa muda mrefu, hakuna mabadiliko. Wakati mwingi kanisa linapigwa na bugwazi, wanashangaa kwa sababu kuna wengi ambao wana tabia kama ya Gehazi. Tunaona ya kwamba Naaman baada ya kufunga zile nguo zake, akafunga zile dhahabu zake, akafunga zile fedha zake, baada ya kufika kwa mtumishi wa Mungu Elisha, Elisha hakuchukua vitu hivyo, lakini tunaona Gehazi akiwa na haja sana kutaka kuchukua vitu vile. Kwa hivyo tunaona ya kwamba baada ya kuponywa kwa huyu Naaman, Gehazi roho yake ilikuwa kwa zile vitu ambavyo mtumishi huyu Naaman alikuwa amezibeba. Na kwa hivyo tunaposoma katika mstari wa 21 katika mlango wa 5 kitabu cha Wafalme, tunasoma ya kwamba basi Gehazi akafuata Naaman, naye Naaman alipoona mtu apigaye mbio anakuja nyuma yake, alishuka garini amlaki, akasema, je, ni amani? Akasema, amani bwana wangu, amenituma kusema, tazama sasa hivi wamenija kutoka milimani mwa Efraimu vijana wawili wa wana wa manabii, wape na kuomba talanta ya fedha na mavazi mawili. Naaman akasema, uwe radhi utakayetwaa talanta mbili na kuendelea. Jambo ni kwamba alifuata zile vitu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba moyo wake huyu Gehazi ulikuwa pesa, na pesa wengi wanasema imevunja mlima. Pesa tunaona ya kwamba ni kitu ambacho ikitumiwa vizuri inasaidia, lakini ikitumiwa vibaya inaleta fedheha, inaleta aibu. Tunaona ya kwamba ministry ama huduma yake Gehazi ilisambaratika kwa sababu ya fedha.
Ilisambaratika, hata uzima wa milele hakuuona kwa sababu ya fedha. Tunaona watu wengi kanisani, watu mashuhuri, watu ambao huwezi ukaamini macho yako ukiwaona, lakini wanasumbuliwa na fedha. Tunaona wengi, hata vijana, wakati mwingine wanaajiriwa mahali, wanapata pesa kidogo na wanataka kujiongezea, wanaangushwa na fedha, na kidogo kidogo kidogo, nachukua kidogo, nachukua kidogo, mwisho inakuwa ni tabia yao kuchukua tu na kwenda nazo kama ni zao. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kuna baadhi ya watu katika Biblia ambao waliweza kuangushwa na mali haya, yaliweza kuangushwa. Tunaona mtu ambaye anaitwa Akan. Akan aliangusha taifa la Israeli kwa ajili ya fedha. Tunaona mtu kama Anania na Safira walianguka kwa sababu ya fedha. Tunaona watu wengine wengi kama Judas alianguka na kukosa ufalme na kukosa uzima wa milele kwa sababu ya fedha. Kwa hivyo Yesu hakusema ya kwamba kidogo oja hapa, kidogo oja pale. Tunaona ya kwamba hakuna mtu anayeweza kutumikia mabwana wawili. Aidha atumikie pesa, pesa kweli kweli, ama atumikie Mungu na ampe Mungu maisha yake yote. Akishampa Mungu maisha yake yote, ataweza kufaulu na ataweza kuendelea vizuri. Lakini asipompa Mungu, guu lingine liko fedha, guu lingine liko kanisani, zote zitapotea. Tunaona watu wengi sana. Mtu kama Samson aliishia gerezani kwa sababu ya fedha, akawa kipofu. Tunaona Sauli akipoteza ufalme wake kwa sababu ya fedha. Tunaona hata Esau, tunaona Lutu akiwa anaelekea kule Sodomu kwa sababu ya fedha. Kwa hivyo fedha isipotumiwa kwa njia inayofaa inaweza leta aibu kubwa sana. Kwa hivyo wasikilizaji, katika jina la Yesu, tazama sana jinsi ambavyo unatumia fedha zako. Tazama sana jinsi ambavyo unapokea fedha zako, kwa maana usipochunga, wengi wameanguka, wengi wakawa waongo. Hata baadhi ya wahubiri wengine, badala ya kumpa Mungu utukufu, anasema nimeponya watu, anasema watu wananikimbilia kwa sababu nawaponya. Lakini Yesu ndiye mponyaji, Yesu ndiye mwenye utukufu, sio sisi, sio wewe. Ni Yesu ambaye anastahili kupewa sifa. Kwa hivyo sifa hii ni yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wasikilizaji, tuangalie sana, fedha zinajaribu mtu. Wengi wanaweza kujaribiwa kufanya hata visivyo. Tuangalie sana, tusije tukawa kama Gehazi ambaye baada ya kukaa na mtumishi wa Mungu akashuhudia miujiza Elisha aliyokuwa akifanya, akashuhudia kazi mzuri Elisha aliyokuwa akifanya, akaona mambo mengi. Licha ya hayo yote, aliishia kuona watu wa Mungu kama wateja tu ambao wanahitaji, ambao wamekuja kwa ajili ya kunufaisha yeye. Kwa hivyo msikilizaji wangu, nataka jioni hii ya leo jihadhari sana na fedha zako utumie kwa kumtukuza Mungu, na ukitumia kwa kumtukuza Mungu bila kuhitaji zaidi ya yale ambayo uko nayo, utaenda vizuri, utaenda sambamba. Mungu atubariki jioni hii ya leo, na tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa sababu unatupenda na unatujali. Bariki huyu msikilizaji ambaye anasikiliza neno lako takatifu. Bariki huyu mshiriki wetu anayesikiliza neno lako takatifu. Bariki kijana huyu ambaye anashiriki nasi kwa njia ya ajabu. Tupatie kutosheka, tupatie kuwa waaminifu, tupatie kuwa na uwazi katika kila jambo ambalo tunafanya, iwe ndogo iwe nyingi, utusaidie. Asante kwa wale wote ambao wanatoa fedha zao kila Jumapili kwa ajili ya kufanikisha kazi yako. Hata siku hii ya Jumapili ya AICMD utusaidie kuweza kutoa kwa ajili ya wenzetu tuliowatuma nje kuhubiri neno lako takatifu, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.